Mheshimiwa.
Yeah.
Shikamoo.
Mama vipi mwanangu?
Kwema?
Bwana safi.
Jua kali?
Jua kali, jua kali. Nimekuja Dar es Salaam juzi tu hivi naona bora nirudi Mbeya mwanangu.
Umenielewa, lakini nasema huku da jua kali.
Jua kali kivipi yani?
Si hawa wadogo zako.
Madogo.
Niona dogo juzi aliuzungumza kwa uchungu nini akanamezea mwenzie.
Ndio. Ndio.
Labda ndio maana kama nikufuate wewe huku labda tulizungumze hilo. Wewe unachukuliaje yani wakati ugomvi ambao unaendelea kati yao?
Mimi nachukulia wenyewe walikuwa wanasema kwamba sanaa inakuwa. Wote tuchukulie wao wanavyochukulia, au unasemaje?
Kivipi yani?
Si ndio wanakuza sanaa?
Kwa kugombana hivi?
Ndio inakuwa, wenyewe ndio wanasema hivyo, sio mimi. Mimi mkongwe naangalia tunabaki kwa observer. Ndio maana yake.
Da, lakini sasa mimi nahisi labda hii mikataba, alafu nasikia hata nyinyi enzi zenu mlipigwa kwenye mikataba, mlinyooshwa.
Wewe nani amekwambia? Wewe enzi zangu ulikuwepo? Wewe enzi zangu ulikuwepo?
Nilikuwa kijijini lakini
Sasa wewe ulishaingia kwenye profile yangu mimi na tulivyokubaliana.
yani sasa mheshimiwa tusifike mbali. Yani mimi nilichokuwa namaanisha labda unazungumziaje mikataba ya zamani na ya sasa hivi?
Mikataba madogo, unajua wakati fulani ni kwamba mikataba kama mikataba waangalie. Unajua inatufanya kwamba mpaka vijana leo wanaondoka nini na nini, njaa. Unajua hata kipindi cha miaka ya nyuma kuna wasanii walikuwa na njaa, na kutokana na kuwa na njaa wakubwa kazi wakatumia upo wao kuweza kuwatandika, na sasa hivi unakuta watu hoya. Ni kwa sababu ya nini? Mikataba mibovu.
Vipi wewe?
Mimi ona nichukuliaje kwani?
Haukupigwa kweli mheshimiwa maana?
Mimi
Kwa unataka kuniambia kwamba muziki wako
mwanangu, mimi mziki wangu upo pale pale. Au unataka tushindane?
umekufa?
Au unataka tushindane? Aya, nipe mkono tushindane. Nipe mkono.